Yeah. They call me Kayzer, Kayzer, Kayzer. Mapenzi upofu, this kind of love. Your love is so beautiful, I never seen before. Sina time na my exi, na hapa. Yes, for sure. Time nearly west before. You treat me bad, better than I treat myself. You love me bad, better than I do it for me. And everything that you do, you make me complete. Haufanyi na ubaguzi, unanipenda for sure.
Anaitwa Kayzer Boy.
Nyuma kidogo,
Kijana sauti nyororo jamani, kijana sauti nyepesi, hataki kuiongea sana jamani. Hebu anguka, anguka na hiyo ngoma kakagu.
Nyuma kidogo,
Sikia sauti sasa.
Nikupe lolo, ndizi banana, nikupe banana.
Kwambia Kenya kuna talanta hiyo. Twende.
Wendo mpoa wangu, wendo mpoa wangu. You're my love, my heart, you're my everything for sure. Wendo mpoa wangu, wendo mpoa wangu. You're my love, my heart, you're my everything for sure.
Anaitwa Kayzer Boy, mpoa wangu ndio ngoma ambayo sasa iko hewani pale, kijana mwepesi. Twende nalo kaka.
Yeah.
Aha.
Thamani lako hata kwa pesa wawezi kununua, na kwa penzi lako hapo hapo mwenzako natulia, na kama mtoto kama mtoto unanideka kama mtoto, na nikilia unanipa nyonyo natulia.
Wewe
Ah, ya, ya.
Nyuma kidogo nishike mgongo nikupe lolo ndizi banana,
Eh? Eh.
Toba ndio.
nikupe banana. Mbele kidogo nyuma kidogo
Okay.
Eh,
nishike mgongo nikupe lolo ndizi banana, nikupe banana.
eh. Jamani wewe
Wendo mpoa wangu, wendo mpoa wangu, you're my love.
Anaitwa Kayzer Boy. Unasema unataka kupeana matunda sio?
naipenda.
Hivyo hivyo hivyo.
Eh.
Kayzer Boy, good morning my brother.
Good morning, good morning, good morning.
Karibu ndani ya studio zetu za Radio Maisha bwana.
Asante, asante. Nimekaribia sasa, niko mjengoni.
Mmekaribia sasa kwa mpigo tena zaidi. Kayzer Boy bwana, tell us about yourself bwana. Umetoka wapi?
Kayzer Boy anatoka Kenya tu.
Mm.
Yeah. Kutoka side za home ama wapi exactly?
Nyumbani kule ulikotoka. Inaweza kuwa zote home, mtaa na home pia.
Wajua kwa interview hususan kwanza za kazi, hiyo ndio kwanga swali gumu tu ya "Tell us about yourself."
Mm. Ndio na wewe mwenyewe hujijui bwana.
Huwa silipendi hilo swali, yani huwa linasumbua sana.
Unaweza kuja kujigundua hujijui.
Haki ya Mungu bana. Ah.
Kayzer Boy ni anatokea pale Kitale.
Alright.
Lakini hapa Nairobi anatokea pale hivyo Kangemi.
Toka Kangemi.
Ah, uko uge pale.
Yeah.
Au sio?
Ndio hivyo hivyo.
Mm.
Mm.
Bwana Kayzer anasikia sauti ya Kayzer, ukisikia sauti ya Kayzer kidogo hivi bwana, mbona namuona bahati bahati hivi.
Anakuja hivi anapotea, eh?
Eh, eh.
Anaingia hivi yani, alafu huu melody fulani hivi kambe unataka kwenda mziki wako unaweza sema ni bongo flavor?
Ndio.
Mm.
Ah.
Yeah.
Unajitambua kama Bongo Flava artist pale.
Najitambua kama msanii wa Kenya juu unajua tukisema bongo artist hiyo tunaongelea
Mm. Utarushwa Tanzania.
Ni sure.
exactly.
Okay, kwa hivyo genre ya muziki ambao unaimba ni gani?
Yeah. Naweza sema naimba for me nilikuwa nimeweka inaitwa urban melody, yeah?
Urban melody.
Urban Melody, okay, okay, okay.
Exactly. Yeah.
Ni mpya hiyo producer bwana.
Sure.
Urban Melody.
Yani melody ni nimependa, wajua tumezoea urban tone, gengetone.
Urban Tony. Okay.
This is urban melody.
Yeah.
Kwamba jamani ni mziki ni melody lakini
Okay, urban hivi.
Yeah.
I like it.
Sasa uliona vipi muhimu kuja na Urban Melody ama uliona kuna pengo pale fulani ukaona "Ah, wacha mimi nianguke nayo hii"?
I guess nilikuwa tu na try kufind sound ya Kenya pia tu bring up hivyo juu.
Mm. Alright.
Yeah.
Okay, Kayzer Boy umekuwa katika industry sasa kwa muda gani sasa?
Since 2023 ndo nilikuwa nimeanza officially. Yeah. So niko na kama miaka 3 hivi.
Miaka 3.
Yeah.
For sure, mmepata kusikiza ngoma zako 2, 3, 4 hivi.
Ndio.
Na uwezo upo.
Asante bro.
Angalia sauti, yani vile unajipangilia, hata uandishi, yani on point yani sana.
Ndio.
Najua hii ni fursa sana sasa Wakenya wengi wajue. Hii imetoka inaitwa Mpoa Wangu, si ndio?
Ndio, inaitwa Mpoa.
Nataka leo hata tutaongea tu kuhusu wewe kidogo, lakini leo nataka zilie ngoma sana.
Ndio.
Kabisa.
Tuipige ngoma zako, yani tuimbe ngoma zako kama 4 5 hapa. Zote back to back tu.
Kabisa.
Yani watu wajue kwamba this is who do. Wale ambao labda uko home pia unaweza pia kwenda kustream kule kwenye YouTube ni Kayzer Boy.
Yeah, Kayzer Boy.
Kayzer ni K A I Z K
Y Kayzer space BOY. Kayzer Boy.
B O. Okay, Kayzer Boy.
Yeah.
Wajua wengi utakubaliana na mimi kwamba majority of people labda hawajai kusikia, si ndio?
Ndio. Sure.
Hawajai kukuona,
Yeah.
Ndio.
hawajai sikia midundo yako.
Yeah.
Hata nimefuatilia pia mitandao yako ya kijamii, si ati kwamba ngoma labda zina views sana vile.
Ndio.
So leo nataka ikuwe kama fursa hivi, kwa sababu kweli uwezo upo.
Sure.
Ni ile watu labda hawajai kupata ile matangazo kwamba kuna such a talent.
Kweli.
Leo acha tuifanye kambe ni matangazo, si ndio?
Kabisa bro. Ndio hiyo.
Watu ngoma zifike kwa vichwa vyao.
Kabisa bro.
Ya pili ambayo unaiaminia unataka sasa hivi turuke nayo ni gani?
Tuanguke na Mumama hapo hivyo.
Mumama.
Mumama.
Yeah.
Huyu mumama yupo ama ni story ama ni ngoja tuisikie hii mumama alafu tuichambue kama ni ulikuwa inspired na mumama ama ilikuwa namna gani.
Okay. Ah.
DJ Drizzy.
Twende nalo.
They call me Kaiser, Kaiser, Kaiser.
NYB.
Ilikuwa ni weekend, niko kwa klabu sina dem, nimeketi kwa DJ, akadondosha hiyo ngoma, nikajikuta na koroga, madam fulani akatokea, akasema kamatia, akanikamata, tukazidi kukatika, akasema nanitaka, ni madamu matata, madamu ameweza, madamu mado, madamu nenama, madamu amenuka, mimi nikabako,
We mkali.
Wewe.
akanivuta kwa choo, anataka anakonda,
Ai.
Ai.
akanivuta kwa choo,
Hey.
Anataka nini?
amebleki bleki, nimetekwa na mumama,
We.
Wewe.
nimetekwa na mumama, nimetekwa na mumama, mama, mama yo, nimetekwa na mumama, nimetekwa na mumama, nimetekwa na mumama, mama, mama yo.
Hey, nimetekwa na mumama. Nimetekwa na mumama. What? Mumama kokote uliko.
Muziki ya wakubwa.
Kwa mpigo.
Anaitwa Kayzer Boy.
Kayzer Boy.
Batoto ba Kitale, batoto ba Kangemi.
Baada ya sherehe tulifika mtaa,
Ehe.
Ati.
akanipa mshene eti ana bwana.
Ehe.
We.
Wewe.
Baada ya muda akukabisha
Ai.
Eh.
kucheki ni jamaa amekunja sura, alinipiga knockout
Ehe. Hey.
Ah.
na kofi nzito ya Hulk, akanitupa out, yeah.
Eh.
Nikajua nimekufa, nilishtuka nikabaki wi, nikafenti ku jamani, mama yo, mama mama, nimetekwa na mumama, nimetekwa na mumama, nimetekwa na mumama, mama, mama yo, nimetekwa na mumama, nimetekwa na mumama, nimetekwa na mumama,
We. Eh. Eh. Ati. Ati ma. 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 We. Eh. Ma.
mama yo, nimetekwa na mumama, nimetekwa na mumama, nimetekwa na mumama.
Anaitwa Kayzer Boy. Anasema ametekwa na mumama bwana. Ai!
Hey.
Producer, promoter, what do you think about this one?
Eh. Sure, this is a hit yani. Yani ni storyline nyingine amazing hivi. Ukisikia yani unataka kufuatilia what's going on.
Ndio.
Kwanza scripting yake on point sana. Melody kama kawa, yani nimeona melody zake nzuri sana.
Ndio.
Pia vina vyake everything yani sure. Hata producer pia mwenyewe wa ngoma amefanyia haki. Imefanyika hapa hapa jijini, imefanyika wapi?
Ndio.
Hapa hapa.
Wape shout out pia.
Piga shout out mwanangu huyo.
NY Beat manze, shout out, enda amefanya hii doba.
Au sio?
Ndio hiyo.
Inaitwa Mumama.
Inaitwa Mumama.
Bado iko kwa mitandao yote ya kijamii pia hiyo, sio?
Iko kila mahali yani.
Is true story this one?
Pale hii ni true story.
And true story.
Ah.
Ulitekwa na Mumama.
Nilitekwa.
Ukapigwa kofi la Hulk.
For sure ukafumaniwa alafu na mwenyewe ilikuwa ni mama wa mtu.
Yeah, alikuwa ni mamazi wa mtu.
Okay.
Ngoja, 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 ngoja. Unasema Mumamas acid mtoto show ama Mumamas dingi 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 jimamas?
Mumamas, yani bonge.
Kaka, ulikuwa unaniambia kwamba kuqualify kwa Mumamas unafaa kuwa na T ngapi?
T tatu, tumbo, titi, tako.
Na nini? Kwa mpigo.
Ilikuwa ni weekend.
Ai, naipenda hii, naipenda hii. Kwa hivyo unasema kwamba Wakenya sasa hivi wakiitaka hii Mumama wanaipata wapi vile?
Iko pale YouTube kwa channel at Kayzer Boy.
Ndio.
Inafaa iende manzi icheze kote kote.
Kayzer Boy,
Yeah.
Yani
Kayzer space boy.
Yeah.
Kwa mpigo.
nimependa sana, yani kama we have a lot of talent hapa nchini, ni vile labda kuangaziwa tu inakuwa ngumu. This is a very big song, very promising ukisikia Mumama everything, yani mpangilio wake.
Ndio.
Kayzer Boy wonderful, doing great job my brother.
Thank you my brother.
Leo nataka ngoma zilie kulie back to back yani.
Kwa mpigo.
Kweli kweli.
Story ya leo ni ngoma zako zilie tu hapa ndani ya radio zaidi ya radio, Radio Maisha, MaishaConcertFriday. Goma la tatu ambao najua umeliachia tayari lipo ndo naliaminia unataka DJ Drizzy aliguse lilie ni gani Kayzer Boy?
Tutagusa hiyo inaitwa You and I.
You and I.
You and I.
Exactly. Yeah.
Hiyo ipigwe tuichambue.
Twende nalo.
Drizzy.
Yeah. Na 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 na. They call me Kaiser, Kaiser, Kaiser. Iyo mapenzi wanipa sijawahi kupatiwa, iyo marashi wanukia sijawahi kuvutiwa. Mahaba yako inanikunywa baby, na ukiniacha nitalia baby. Ninataka kuwa na wewe, na wewe, na napenda ukinita daddy, katoto ni karembo yani keki. Ninataka kuwa na wewe, na wewe. It's you and I, you and I, mimi nawe milele. Ah, it's you and I, you and I, mimi nawe milele. Ah, walinitaka nikawakata, mapenzi yamenoga, tunapendeza, nipe busu nishike huku my love, nataka nikilala nilale nawe, nataka nikiamka niamke nawe, na ndege wakiimba wakuimbie wewe my love, na napenda ukinita daddy, katoto ni karembo yani keki, ninataka kuwa na wewe, na wewe. It's you and I, you and I, mimi nawe milele. Ah, it's you and I, you and I, mimi nawe milele. Ah,
You and I, you and I, Kayzer Boy pale.
yeah.
You and I bwana. Hii ulimwandikia baada ya kuachana Mumama ndo ukapata mtoto sasa ndo ukamwandikia ama ilikuwa ni gani?
Unasema ni kisopopra ili inaenda storyline.
Baada kupigwa na Mumama huko akaona atulie sasa na you and I.
Alafu you and I niko sure hata heartbreak.
Kuna
Alafu hata hiyo next inakuja ni washa kindukulu. Mapenzi ni achia wa India.
What?
Naiona kabisa bei inapanda.
Napenda hiyo storyline yako. You and I, you and I, you and I.
You and I, ni song tu niliandika ya kubamba mafans na watu wanapenda mziki.
Ndio.
Exactly, yeah. Sikuandikia mpoa wangu juu.
Na ulikuwa hujapata by that time, eh?
Exactly.
Bado ulikuwa katika heartbreak, eh?
Yeah. Yeah, bado nilikuwa na heal kwa mama hapo hivyo.
Nikana mama ni kama ulikuwa umempenda sana huyu baba wewe. Kijana mwembamba lakini we.
All right. You and I iko ndani ya YouTube.
Iko ndani ya YouTube.
All right.
Exactly, na inafanya poa. Wase wafika i support pia.
Producer yule yule moja.
A producer tumefanya na Tricky, ni different huyu producer.
Okay.
Ndio.
Tricky, tricky, tricky.
Yeah.
Okay, tuipige ya nne sahi. I can't wait kusikia storyline ya hii mwanangu.
Exactly.
Hii ya nne itwaje?
Hii nini inaitwa piano. Yeah.
Ulichezwa ka piano.
Ni ama piano ni jina tu umepatia ngoma?
Piano ni jina tu nimepatia ngoma. Ni vibe tu ma lavi lavi davi hivi.
Malavida vile tu.
Yeah.
Na uandishi huwa ni wewe mwenyewe ama huwa kidogo uko na team pale nini everything?
Anajiandikia mwenyewe tu.
So far.
Yeah.
Ni management labda ambao unasimama nayo pia?
Bado niko individual tu.
So far ni ile tu kupambana kama kujiweka vizuri yani.
Exactly.
Lakini uwezo upo, mimi binafsi nitakwambia, yani you have a talent fulani hivi na ni kukaza tu, kusukuma zaidi.
Sure.
Wacha nikutabirie tu nikwambie the future is bright my brother.
Yeah.
Yani zidi kujisukuma, zidi kufanya, usiwahi kata tamaa, au sio?
Thank you bro. Exactly.
DJ Drizzy, yes. Piano ipo tayari? Kabisa. Twende nalo.
They call me Kayzer, Kayzer, Kayzer. Ooh la la, ooh la la la, ooh la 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 la. Kama mapenzi safari, minataka kuianzisha, mina wewe, na wewe, nakuomba uwe gangari, maana hii safari ina mabonde tele tele. And I promise you baby, I go give you anything, anything for you, everything for you. Na hata ukipata majanga, waseme umeenda kwa waganga, I'll be there for you, I'll be there for you. Kuja tucheze piano, piano, baby baby tucheze oh piano, piano, my love, my love, piano, piano, oh kuja tucheze piano, piano, unachezaje moyo wangu we, mpende huyu pekee, usije nikosesha adabu, eti kisa kuchiti, nitaumia roho, nitaumia roho, nikikupoteza my love, nikikupoteza my love. You're my sweetie, sweetie, honey baby, tamu kama pipi pipi, penzi baby, everywhere I follow you, popote wendapo I follow you, I follow you, follow, follow you. And I promise you baby, I go give you anything, everything for you, everything for you. Na hata ukipata majanga, waseme umeenda kwa waganga, I'll be there for you, I'll be there for you. Kuja tucheze piano, piano, baby baby tucheze oh piano, piano, my love, my love, piano, piano, oh kuja tucheze piano, piano, unachezaje kama mapenzi safari, mi nataka kuianzisha, mi na wewe, na wewe.
Ay, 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 ay. Kayzer Boy.
Yeah.
Kaka, nikuulize, umepata mavixen kwa ngoma yako?
Mavixen ndo hapo.
Mimi nataka kujitolea.
Ndio.
Wanataka kuwa vixen.
Sio ambao unavyofikiria naye.
Yeah.
Vixen yani niko pale na mtoto wa kike yani unaelewa? Alafu pale alafu namuona pale Kayzer anaimba piano, mimi niko na mtoto wa kike unaelewa?
Okay.
Tuna dance dance naye yani unaona? Maana ngoma mimi nimeifeel. Nikuulize swali moja la mwisho ndugu yangu.
Ndio.
Endapo nitakupatia contract ya kunichorea nyimbo ya harusi unaweza ukaipiga? Ni hiyo ni nyimbo yangu tu mwenyewe.
Mbaya sana, naweza changamka bro.
Ya harusi yako.
Ya harusi yangu yani. Unaona wife akitembea down the aisle pale unaona mperformia nyimbo tu exclusively yake tu yani.
Ndio hiyo. Tunaandika lini kwanza?
Ah, wewe usijali, bado huyo mke tu.
Hata sasa
Wewe tafuta ngoma kwanza. Na pia ujumbe ya kwamba mwanangu Kayzer alipanda stage moja na Pato.
Ya Pato Banton.
Pato Pato wago Pato.
Yeah.
Ilikuwa vipi, mkakutana wapi?
Tulipatana pale Kibra. Kulikuwa na event fulani hivi, so nikapata chance ya kuperform na stage moja.
All right.
Exactly, na ilikuwa amazing manze.
Ulifeel aje?
Ilifeel poa cause Nilipigwa tu simu inafaa nitoke, so nilifeel kuna watu wana appreciate talent yangu.
Na ndio maana tunakwambia talent ipo, hii sio kufichika sugar, hii sio kufichika.
Exactly. Yeah.
Iko YouTube hii piano?
Bado pia iko YouTube, actually ndo imetoka 3 weeks ago, yeah.
Alright.
Okay. Ndio the newest project ambayo uko nayo.
Exactly. A newest project, and after hapa hivi nikitoka hapa kuna ngoma naenda kurelease pia.
Okay.
Exactly.
Ah.
Yeah.
Maybe yani sisi kukwambia tu jamani, umemsikia Kaizer Chiefs, KK, unajua kuna timu kule South Africa inaitwa Kaizer Chiefs.
Oh.
So hiyo ndio inanikujia kwa akili sana. Ni football team lakini huyu ni Kayzer Boy.
Boy.
Kwenye mitandao pale hususan YouTube ndio ngoma zake nyingi ziko pale. We support yani, unaelewa? Sometimes yani kusapotiana vile vile kwamba tunaweza tangaza biashara ya kazi na kuna hii biashara ya mziki. Ni kijana mdogo, mi mwenyewe nimemkubali, talanta ipo sana. Je, wewe unasemaje pale YouTube Kayzer Boy, Kayzer Boy pale. Maybe parting shot ya mwisho tu Kayzer Boy. Thank you very much pia kwa kufika pia.
Asante bro.
Na maneno yangu tu na pia kutoka kwa Monday na DJ Drizzy. Tunahuwa tunasema tu jamani, hainaga kufeli. Haina kufeli.
Inshallah.
Wajua kipaji kama hivi Mungu akikujalia usikilalie tu kabaki pale nini nini, a a.
Ndio.
Unasukuma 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 mpaka siku moja inajipa. Yani let's meet at the top one day one time, au sio?
True, true bro.
Tupatane huko juu tukiwa wewe, mimi, wewe na Otile na Bien na Khaligraph Jones pale. To pick to pop my champagne.
Sure.
Tukiongea na maheta kina Rio huko chini.
Hiyo ndo dream.
Bwana, na mitandao kwa kijamii pia tunakupata wapi?
Parting shot labda tu mabra.
Maana Dalmas Sakali ni kama anataka kufollow tayari.
Oh yeah, anapatikana kama Kayzer Boy kila mahali, so ni Kayzer space Boy, Kayzer Boy.
Ndio.
Kila mahali ni Kayzer Boy.
Kila mahali ni Kayzer Boy.
Exactly.
Kayzer Boy, shukran kwa muda wako na tunakuombea kila la heri. Ngoma zako bwana zitahakikisha kwamba zinapigwa hapa ndani ya Radio Maisha, Radio zaidi ya radio.
Lazima bro.
Tuko mbele pamoja.
Asante.
Ooh la la la